Yuboxtv.
Leo tarehe 11 mwezi wa 6 mwaka 2022, mkuu wa wilaya Nyamagana Mheshimiwa Amina Makilagi amezindua mkutano maalum wa maandalizi ya sensa ya watu na makazi inayotarajiwa kufanyika siku ya tarehe 23 mwezi Agosti mwaka huu. Akizungumza na mamia wadau mbalimbali wa sensa waliohudhuria katika mkutano huo, mkuu wa wilaya ambaye pia ni mwenyekiti wa mkutano ameeleza kuwa lengo la mkutano ni kujenga uelewa juu ya zoezi hili lenye tija kwa taifa, tija kwa wananchi mbalimbali ambao pia alitaka wasiishie kusikia taarifa hizo katika vyombo vya habari. Hivyo aliona ni vyema yeye kama mwenyekiti wa sensa wilaya ya Nyamagana aandae mkutano huu maalum kwa lengo la kujenga uelewa kwa wananchi.
Kwa hiyo nimewahitaji kuwapeni taarifa tu kwamba mwaka huu 2022 tarehe 23 Agosti nchi yetu ya Tanzania tutakuwa na sensa ya watu na makazi. Nimeona leo rasmi niwapeni taarifa rasmi kwa sababu tangu ambapo Mheshimiwa Rais alipotoa taarifa na baadaye akaunda kamati chini ya kiongozi wake Mheshimiwa Makinda, ikaundwa kamati ya sensa ya ngazi ya taifa, ikaundwa kamati ya sensa ya ngazi ya wilaya, ikaundwa kamati ya sensa ya ngazi ya kata mpaka ya mtaa. Leo mimi na wenzangu wajumbe wa kamati ya sensa tumeona tuje mbele yenu kuwapeni taarifa rasmi. Unaweza ukajiuliza kwa nini tunawapa taarifa? Haiwezi kuwa sawa taarifa za kufanyika kwa sensa katika taifa letu, katika wilaya yetu ya Nyamagana, muendelee kuokoteleza tu. Leo amefungua redio, amesikiza sensa, ile kesho ameokotana kipeperushi, amesikia sensa. Leo sisi kamati ya sensa tuliona ni siku rasmi kuwaita wadau wote wa maendeleo. Tunawapeni taarifa rasmi ili wote tuwe na uelewa wa pamoja kwamba sensa na Nyamagana itafanyika.
Aidha, kwa upande wake Alfred Luhumbi, mratibu wa sensa wilaya ya Nyamagana, akizungumza na wadau wa sensa wakati wa uwasilishaji wa elimu, ameeleza kwa undani kabisa nini maana halisi ya sensa, faida ya sensa kwa taifa na kwa wananchi kwa ujumla.
Faida za sensa: inawezesha upangaji wa bajeti unaokidhi matakwa ya wananchi na maeneo wanayoishi kwa kuzingatia umri, jinsi, elimu, ajira zao na maisha yao kwa wananchi kwa ujumla. Kwa mfano tukisema kwamba tupange, ukishapata, nitatolea mfano kwenye sekta ya elimu na sitaki kwenda mbali, tuangalie hapa tulipo. Ukigeuka hivi utaona serikali inajenga madarasa. Madarasa haya ni kwa ajili ya nini? Ya walimu. Walimu wa nani? Wa Watanzania. Kwa elimu ya level gani? Walimu wa kidato cha kwanza mpaka cha nne. Kwa maana hiyo, serikali imeishaona idadi ya Watanzania wanaohitaji kupata elimu kulinganisha na walimu wanaohitajika, ikagundua kuna mahitaji makubwa ya kuongeza madarasa ya walimu, kwa sababu walimu watahitajika, kwa maana mwalimu mmoja anatakiwa afundishe watoto 40 kwenye darasa, lakini walimu unakuta anaweza akafundisha hata watoto wangapi? Tukipata takwimu tutapanga kuongeza miundombinu kama hiyo. Nadhani elimu hiyo mmeipata. Pia kwa umri, ukishajua umri kwenye sababu sensa itakuwa kwenye baada ya kuchukua sensa kwenye kaya, idadi ya watu kwenye kaya kwa umri, jinsi, ulemavu, hapo utajua watu wote kwenye mtaa. Unaanzia kwenye kaya, unaenda kwenye mtaa, baadaye kwenye kata.
Wananchi pia hawakuwa nyuma juu ya mkutano huu. Hapa wanaeleza kwa kina walichokipata katika mkutano huu.
Shughuli hii nimeiona ni mahususi sana na ni muhimu sana kwa tukio hili lililofanyika kwa watu waliohudhuria hapa, kwa sababu ni moja sasa ya mikakati ya serikali kuhakiki kwamba inakwenda kupata takwimu halisi ya wananchi walio ndani ya nchi yao ya Tanzania kwa lengo la kuweza kupata takwimu ya uchumi wao wa Tanzania na serikali kwa ujumla. Hivyo hamasa hii inanigusa sana mimi kama kiongozi wa imani ya Rastafari kuweza kupata fursa ya kuwaelezea Watanzania kwamba swala hili wawe nalo imani iliyo njema kupitia serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na mama yetu Hangaya.
Nimekuwa ni mmoja kati ya watu waliofanikiwa kupata elimu ya sensa kwa semina inayofanyika leo ya mkuu wetu wa wilaya ya Nyamagana. Kipekee kabisa labda niseme Ninampongeza sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Rais wetu kipenzi Mama Samia Suluhu Hassan, yeye pamoja na serikali yetu ya Tanzania kwa kulishikilia swala hili la sensa na kulipa kipaumbele kwa kuhamasisha wananchi ili kusudi tuweze kupata hii elimu ya sensa.
Tarehe 23 mwezi wa 8 ni wakati wa kuhesabiwa. Hesabu familia yako, hesabu mifugo yako, na wewe mwenyewe jitambue wewe ni nani. Serikali ina makusudi makubwa zaidi kutufanya sisi tujitambue.
Yuboxtv.